Karibu michezoni. Awamu ya pili ya mbio za masafa mafupi ilikamilika hii leo katika uga wa kitaifa wa Nyayo, huku wanariadha wakitafuta nafasi za kujiunga na timu itakayowakilisha Kenya katika mashindano ya kimataifa mwezi Mei. Ferdinand Omanyala alikuwa miongoni mwa wanariadha bora mashindanoni baada ya kuandikisha muda wa sekunde 10.11 katika mbio za mita 100, huku Mary Moraa akinyakua nafasi ya kwanza katika mbio za mita 800 upande wa kinadada.
It's time to go international. So that's what I'm doing right now. We hope that we qualify for the Olympics by then. So we're not far from that. I've been training. I've been training hard. I did a very good preseason. So I think that's what has pushed me to this far.
Expectation is at least to see the past few weeks, to see where my training has been. So it's a perfect chance for me to look at the times that I am posting right now, because it's like we are training through as we're focusing for the main trials, whereby the team will be selected.
Kwa target yangu saa hii ni kufanya mazoezi vizuri na Mungu atujalie na afya mzuri, ndio niweze kuweka time ya Olympics kwa mita 800.
Na ligi ya kitaifa ya voliboli imeanza rasmi hii leo ambapo timu ya KCB imeanza kwa vishindo kwa kuilaza DCI seti 3 bila jibu. Kwenye mechi nyinginezo, GSU imeilaza